Wagwan, wagwan, my good people, and welcome back. Another episode. Mwaka inaisha. Yeah, so this is story time with Eyes. No story ya 2025 before mwaka isha. Mateso, everything. Yeah. So it's breakfast time. Hakuna sukari kwa nyumba?
Siko hapo juu. Umeangalia ukasema hakuna ama.
Tunaweka sukari ni kaa tunaiba. So my good people, 2025 has been a very, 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 very long year. Imekuwa na mataabu manze. 2025 actually imekuwa mwaka iko na ma ups and downs. To me actually it hasn't been an easy year. Hii mwaka nayo imekuwa ngumu mzee wewe. Struggles na content, kutafuta kitu ya kupost, kutafuta kitu itapata views. Na bado hakuna. It has been really hard. Haukuli breakfast wewe?
Wewe si uanze kukula.
Unataka nikusawe?
Yote iko tu sawa.
Fuck. Chai ni moto. But on the positive side, 2025 imekuwa mwaka iko fair. Imekuwa na ma ups and downs, matabu zake. But all in all tunasema we stick on to the positives, the good things. Shika. The good things that matter. Kumekuwa na mataabu mingi. Content struggles actually. That has been my biggest, biggest challenge. Hebu imagine trying to find something that suits you. Trying to find something yenye inakufaa. Like you're on the edge of nikiweza fanya hii itapata views kweli, ama nikiweza fanya hii ita bring traction kweli. It has really been a struggle trying to find the exact thing to do. Kumekuwa na backlash pia, discouragements hapa na pale, but all in all ni kujikaza. We na mandazi yako haijaiva mbona?
Si haijaiva bwana, kwani umelelewa wapi?
Ala.
Umezoea zile manini?
Hapo katikati.
Si ni tamu? Ni tamu ama si tamu?
Mandazi si tamu.
Na eh?
Si tamu.
Ingia upike basi.
Ninakushow.
Ati
Haijaiva. Yeah, next time ukuje cooking classes.
Ah, hiyo. Ati za nini?
Haijaiva. Yaani nakula like juu ni breakfast. Ndio nisikufe.
Sasa ni saa ngapi? Masaa imeenda. Wengine
Ni saa 8 ama?
saa 7 ndo unakula breakfast.
Tutafanya nini?
Hiyo ni after umekaa ukikesha, sijui unakeshea nini. Ama hadi unangoja 31st.
Yeah, that first, I don't celebrate days actually. Actually hadi ni kukaa kwa nyumba. Since nivuka mwaka on 31st December. I think I'll post this video leo. Kama si leo nitaipost 2nd January.
Hiyo labda sasa.
But this is the briefing of my year 2025. I mark 1 year of consistency on TikTok and Instagram ya content.
One year ama one year and some few months.
Ni 1 year and miezi ngapi? Tangu October 5th. October 5th actually nilifika, nilimaliza 1 year.
Ni 1 year 2 months. Instagram ndo nimekaa sana tangu zile enzi form 1.
Haijakuwa rahisi.
So
Unajua nasemanga hii kitu inakuanga kwa damu. Watu wamekuwa na
watu most waliachananga na Instagram tangu high school. Si tulikuwa na watu wengi wenye walikuwa Instagram. Watu waliachananga na. January ndo nilidecide this is what I want to do. January this year ndo nilidecide nitakuwa na shoot ma video, mtu wangu. Ma video back to back. And nikasema consistency is key. I usually post 3 to 4 videos a day. Ama on a good day videos zikisonga poa naweza post hadi 6. And it's actually great.
wewe unasema ama unajua.
Ni stress though.
Hata si stress.
Ni stress.
Unajua watu wanasemanga in 5 years time unajiona ukikuwa wapi?
25 years.
5 years. Kwani uko miaka ngapi?
Oh.
Umejipigia ukiwa
5 years. In 5 years time najiona with like a firstborn. Eh, niko serious.
firstborn.
Firstborn hivyo. Na mboka mboka hapa town. In 5 years nafaa kuwa na nyumba. Na si nyumba ya kurent. Nyumba nyumba.
Hii yako.
So, in 5 years nafaa kuwa na nyumba.
Nyumba utakodisha. We ni kijana, tafuta gari, wacha upuzi.
Na gari hapana. Hiyo nafaa kuavoid vitu zingine kama rent mwisho wa mwezi. Imagine unapea mtu fulani 30K ama 50K every month kuishi kwake.
So, unadhani wewe ndo wa kwanza, si ndio? Watu wenye wameishi, watu wenye wako na familia, tuseme the first.
Zii, my friend. Na prefer uishi kwako. Place unajua like
Aya, tunakuombea, tunakuombea.
haulipi rent ya mtu.
Maisha ni tunakuombea sisi.
Alafu ikiwezekana tufikirie mambo mengine. Yeah.
Umeangalia bei ya diaper ukisema firstborn.
Mimi ni first born.
Sasa piga hesabu in 5 years time, hiyo diaper itakuwa pesa ngapi?
Sasa ndio maana tunafaa ku work hard.
Aku,
Tukuwe na pesa mingi yenye hadi hujui bei ya diaper. Hujui hadi bei ya Just
Yeah. Hii yako. Sasa tu tuseme tunakuombea.
sikia nikaa nimeshiba fa. Katikati ya mwaka nikaa nilichoka na content. Kwa wale hamnijui vizuri, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu.
Sema tu ni ama ni supu ilikukuta hapo katikati.
Hii story na soup. Sikuendanga home holiday. Nikabakingi huko. Kushoot ilikuwa ngumu. Hakuna msee wa kushoot. Uko solo.
We mbona hukuenda home kwanza?
Sikuona kitu ya maana ya kufanya home.
So unataka kusema
Sasa kwenda home ni kwenda kulima, kwenda kukaa, kufagia, kuosha vyombo.
kwanza unajua kushika jembe kwanza kusema ati kulima.
Hizi mikono. Uzuri muone mikono. Ambia mikono. Mikono ya shamba.
Mikono gani?
Ona. Mikono ya shamba. Hii mikono imeenda shule kulima, kuosha vyombo, kukata nyasi ya ng'ombe.
Wangejua hata hizi vitu hujuangi kufanya.
Sasa hiyo kitu ilifanya nika feel niache kushoot.
So unataka kusema, Je, kwa watu walikuwa wajinga kwa hiyo long holiday, si ndio?
Mi sionangi haja hadi hiyo long holiday. Mi nilikuwa na feeling like kama kungekuwa na option ya waku trisem tunge trisem.
We fungua shule yako.
Mi ningekuwa na trisem.
Fungua shule yako uanze hiyo maneno hiyo.
Cause naona 6 months, 6 months mzima umeenda nyumbani. Kudu?
Six. Msee, huu kuwa four.
Ah.
Kwanza ilikuwa three.
Sionangi point hiyo miezi yote. Na feeling like tunafaa nilikuwa nasaka mboka actually.
Ulipata gani? Ama tuseme ile kazi mbaya kabisa ushaifanya na hii miaka yako ni gani?
Hakuna.
Ile mbaya kabisa.
Sionangi kama kuna kazi mbaya as long as inaleta do.
Ah, according to you, ile mbaya ama ile chafu kabisa.
Hakuna
Ile yenye hata uko, hey, hii watu wakinipata nikifanya, hii itachoma.
mbona mbona ichome?
Mnajua mi ni msanii pale mkinipata pale nikiwa na mami.
Zi na feel like watu washanizoea nikiwa crazy. Sasa sionangi kama
Watu wanaweza sema tu kweli ni majirani wako.
hata kama wanaweza kujudge cause tumefanya upuzi mingi. Ni nini hatujafanya kwa hii maisha?
Ah, kuna vitu hujafanya.
Ni vitu mingi hatujafanya but vitu most tumefanya saa hizi ziko crazy, ziko crazy enough. Hmm? Ziko crazy enough kufanya mtu asijali.
Sasa wewe unataka kunini kujipaka hiyo skincare yako kando ya nini?
Nasikia ni kama skin yangu imeanza kuharibika. Imeharibika? Hmm? Hii skin ni kama imeanza kuharibika.
Vijana light skin tatuonyesha maneno hii town.
Hmm? Ah, wapi jo? Moka. Nanukia hapo. Hii ni strawberry scrub.
Si hata basi uende unini, unajipaka je kitu kando. Sawa, hatujakata ni bed sitter.
Geuza kamera hivi. Hmm? Sema watu wangu mjipende. Usipojipenda hautapendwa na mtu. Pia hii ndio inaitwanga
Na Mungu atakupenda, acha kuwadanganya.
self love. Hii ndio self love. Jipende kwanza. Unapenda huyo msichana mwenye hakupendi, anapenda mwingine. Ah, sitaki jua.
Ni mbaya.
Sasa mimi nilichoka na content hii masaa ya long holiday. Because first thing mavideo zilikuwa zina trend. Second thing like sikuwa nimerealize like nafaa kuwa na shoot nini specifically. Unajua sasa unaweza kuwa na watch video zako but una feel like bado. Sasa nikaonanga like we naweza acha hii kitu.
Alafu
Cause nilikuwa na boys wangu mwenye alichoka. Yeye alichoka na content akasema ah,
sa okay, after amewacha chenye anafanya sahii na make sense ama bado tu ni mablanda?
sijui sasa unajua huwezi jua venye watu wamejipanga huku nje town.
Lakini sasa ni boys wako.
Sasa unajua hiyo ni maisha yake sasa siulizangi vitu mingi sana. Sasa wao walipunguzana kushoot shoot. But mimi nilisema ah, kama mbaya mbaya. Liwalo na liwe, if bad bad. Sisi tukaendelea.
Bad bad.
Ndo hii miezi venye ilisonga sasa ilikuwa sasa ni shooting for survival.
Wewe umesema una resolutions za mwaka mpya
Resolutions we.
ama uko tu sawa?
Mimi niko tu sawa.
Ah.
Sasa inaitwa aje? September mafresha wakijoin ndo nilianzanga hizi skits za fresha. Zikapatapata ma views. Actually hiyo ndio ilikuwa my first 1 million.
1 million.
1 million views kwa video moja. Sijui pata hizo views.
Ngoja, na unajua nakumbuka long time ago Madhe alikuwa anatokea kwa mavida, kwani ulimkata off ama ni nini?
Sasa sikuenda home.
Ona sasa. Na amekuambia mafans hawako wanampenda.
Zi like wadi wasa walikuwa wananiulizia hizo content ya madhe.
Eh, lakini madhe wako anakaa kukaa moto.
But Nili ni hiyo content ni stress.
Ya madhe.
Lazima hiyo content lazima ni shoot madhe akiwa in a good mood. Madhe akiwa amejaa siwezi shoot na yeye.
Utashtukia tu masufuria kwa kichwa.
Sasa nikashoot hizo content za mafresha.
Mhm. Mhm.
Zika trend trend, zikapatapata ma views, zikapatapata, actually ndo zilipata views mingi.
Mhm.
Nika gain more than
Hiyo ni September last year ama this year?
this year, hii September ya this year mafresha wakijoin.
Mhm. Mhm.
Nika gain more than 40,000, 40 to 50,000 followers.
Aya, wapi huko TikTok ama IG?
TikTok. Instagram ilinipandishia pandishia ma views, profile views, kila kitu. Ah, kila kona ukiingia campus ni mafresha kwa zile hi.
Hai gama. Mjinga. Niona kuongeza kiburi yenye hufai kaa nayo.
Ingine ni funny. But inakwanga poa.
Inakuanga poa lakini unajua
Sijaifikiria mtu anaweza kuja kwambia, "Hey, mi wale mipenda video zako manze."
kuna mwenye ashai kuja akasema hivyo.
Usikii mi ni ile naifindingi funny. Like unajua mi nafanyanga
Uko unafurahia ujinga yangu like msee.
nafanyanga videos tu ile tu nimeboeka kama venye na shoot saa hii ni post.
Mm.
Like na post tu fun, alafu msako zile za hey, ile video yako fulani ile ukijipaka paka mikorogo kwa uso.
Hiyo ni uchawi, wacha ujinga.
Nakwambia hiyo, nakwambia
Kwanza umesema yenye unajipaka hii ni gani?
hii ni strawberry scrub.
Hata inua hivi bwana, promote nini? Mafans wako wako.
Tunapromotia for free. Hmm? Mafans mkitaka face scrub mzuri sana. Huh? Strawberry. Strawberry moja polite. Pesa strawberry hapo ung'are uso. Sasa hiyo kitu ilikuwa saa more common.
Mhm.
Mtu akiniona shule anadhani nimekuja kushoot.
Mhm.
Na hiyo siku napata nimeenda shule kusoma. Ati? Sasa maisha inaendelea kusonga poa, kila kitu iko fresh.
Mhm.
Then nikashtukia nimewekwa kwa Pulse nominations, mtu wangu.
Ah, ikaongeza ikaongeza.
Hey, iliongezanga. Sasa unajua sasa watu wako zile za nani? Eyes ni nani?
Mhm.
Hmm?
Aizi nani? Bado watu wa KU bado watakuchukia.
Alafu na kulikuwa na challenges kadhaa nilikuwa nimefanya na zilikuwa zimetrend kama hii ya kameramani tunakusubiri.
Mhm. Kameramani.
Kameramani wakati wote tunakusubiri ni mimi. Kameramani ni mimi. But sasa ni kamera, hiyo kamera nafaa kuwa nimebeba ndo hii. Sasa mavideo kadhaa zilitrend kameramani.
Mhm.
Hadi kuna challenge nilifanya juzi.
Mhm.
Iko na more than 10 million views.
Hiyo ya Comrade Mayai.
Eh, hiyo ya comrade aki survival skills.
Lakini nataka tu utuambie ukweli. Unajua unakuanga na wewe ushaifanya hivyo?
Aje?
Wewe ushaifanya hivyo?
Zai.
Alafu unatudanganya tu huku.
Zai ni ile like nilifeel like ukifanya kitu crazy inaweza relate na watu.
Mhm. Mhm.
Unaona? Kitu like kitu watu like inakaa weird. Kwa hiyo video nilifanyia hapa. Na hiyo video nilikuwa na hii inaitwaje?
Mhm.
Inaitwaje?
Gani hiyo?
Hii kitu ya kukatakata nyanya na vitunguu.
Chopping board.
Bas. Chopping board nilikuwa nimeiseti hapa.
Mhm.
Alafu na kulikuwa na crate mzima ya mayai ya full.
Mhm.
Then nikachukua mayai moja, nikaipasua.
Mhm.
Sasa mayai moja naipasua alafu naikata nusu.
Mhm.
Nusu napika, alafu nusu nairudisha kwa eggshell. Alafu nafunga na sellotape. Atisa kuonyesha hiyo sasa utakula the following day. Siku expect hiyo video ita trend actually. Nilipost kijokes nikaenda.
Unajua sahii unakaa kashetani tu fulani.
Sasa hii ni hii mademu wana relate.
Aha.
Hii inaonyesha mkorogo ya mademu. But nakwanga na natural smooth skin, ile natural.
Mm. Mhm.
Hii inafanya tu for fun.
Ati for fun.
Ndo masaa isonge.
Jana uko idle.
Hiyo video actually nilipost around saa 3 usiku. Mostly si posting hiyo late, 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 late times. Ilikuwa around 9:30. 9:30 niko zile za sina video ya kupost leo, hata niangusha. Sasa ni boys wangu alinishoot, mimi nikasema acha tuipost kama mbaya mbaya. Then natoka TikTok, narudi napata video iko na like 50,000. Ndio hii chai.
Hiyo kikombe hiyo.
Sasa ndaibeba na nini?
Hata miguu ka utaweza.
Mafans mimi nawapenda wote. Sasa nimechill, nashtukia video iko na 50,000 views na 1 hour. Niko zile za ala, kwani hii video ilikuwa ipepea hivi?
Eh, kwani
Kwa sikuwa na expect. Mimi nikasema ah, ni sawa. Nikaenda kudoze. Asubuhi naamka nashtukia 200K. In a few hours. Kidogo kidogo naingia shule narudi 900K. In a day imeguza 1 million. Nikazile za inakaa kupepea, nikaipost Instagram. Kuipost Instagram nao nilikuwa najua haita trend sana.
Hapa itaenda sana.
Kupost Instagram, the first 2 to 3 days ilipatanga tu like 300K views. Ah, nikasemanga ah, hii iko tu sawa hapo. Then kwenda huko 5 days nakuja kurefresh naingia Instagram nashinda mbona niko na notifications mingi hivi. Naona tu follower, watu wamenifollow, thousands of followers. Alafu naingia kwa video napata iko na 850K. Kurefresh 900K, kurefresh 1.1, kurefresh 2 ikakuja 6 million.
Eh, eh.
TikTok ilipata like 4.4 million. Sasa zimekuwa zikipepepepe. Sasa tukapata Pulse Awards. So this year actually imekuwa na ups, imekuwa na downs, but ups pia zimekuwa poa. Tulikuwa kwa Pulse Awards. Niliendanga Lavington, ilikuwa interview poa. Those jimbo na wako posting hizo video, tulikuwa na videos mingi huko, walipost tu kiasi. Tulikuwa na kina Mukaya, MC Africana, au wengine sijui kama walikujanga. Alafu nini tena? Hatukushindanga. But najua tulikuwa huko juu.
Ah, mlikuwa huko juu.
Pulse Awards. Alafu
Next year iko, next year iko.
Alafu this year tukakuwa TikTok Influencer of the Year JKUAT.
Hata trophy yako umesema hutatuonyesha sasa.
Trophy. Ambia watu wangu sitake jua.
Sitake jua.
Hey. Ina ilikuwa ngori.
Hii hata sasa.
TikTok Influencer JKUAT, JKUSA 2025. TikTok Influencer of the Year. Tukaipata. Maisha ilikuwa poa. Kwa at least content watu wanaiwatch. TikTok, Instagram, YouTube actually ndo nimeanza kupost videos. Nilikuwa na posting podcasts.
Nikafanyika.
But na feel podcast zina bore.
Si ati zina bore.
Like ndo upate watu uengage kwa storyline yako, yuko ngangori. Ndo upate mtu anakaa tu kukusikiza. Bulanda. Sasa nikaonanga podcast zinakaa stressful. Wacha nianze kushoot short films. Short films like nakaa chini naandika ka script. Cause nilipost actually script. Before this video, the previous one, kuna a video I did. Ukipata muda unaiwatch, una drop hapo comment. And more videos are actually coming. My 2025 hasn't been that good. Imekuwa poa, we've earned a few coins hapa.
Tajiri, hata nitumie hata hapo mbao uone nilipe mkopo.
A few coins. Ni a few coins. Unajua mimi nikipatanga do na reinvesting kwa content na shoot. Nikilipanga mshahara na nairudisha kwa content. Unaona? Sasa nikilipwa hapa narudisha kwa content. Nikilipwa hapa narudisha kwa content.
Sasa inakuwa redoing, reinvesting. You earn, you improve. Sasa next year 2026, expect more, my good people. Kazi. Kazi kwa wingi. Nacheki? Kazi mingi sana. Tutakuwa tuna drop videos. And I'm actually working on scripts. Script writing na film production. Hiyo ndo nataka ikuwe project yangu ya 2026. So mimi nishaanza manifestation. To all the people who betrayed us last year, hiyo ni mambo yao. We don't hold grudges, si tunaangalia pake.
Pake ndo kila kitu.
Pake, pake mula. Hii stories za ITO, last year I was bad, this year I was, eti this year I will do better. Ah, acheni regrets bana.
Wewe wacha.
What venye ili happen, ili happen. Saizi bana tunaangalia mbele kitu tunaendelea bana.
Ile haraka, si ndo?
Hizo stories za ITO, tulikosewa. Oh, hizo ni jaba mtu wangu. Saizi tunaangalia the brighter future, the brighter side. Saizi story mingi. Work. Next year ni project after project. Nitakuwa na shoot actually films. Films kadhaa. Nitakuwa na make sure na post films na mix na day to day vlogs, na pia naongeza storylines na watu. Storylines. We invite guests to my house. Tunapiga story. Tunajadiliana 1 2 1 2. Nacheki? Nimerudi. Nabe nimeiva. Yeah, so nimeng'ara. The skin care. Mjipende. Yeah, nakwanga na smooth skin ni ile leo nimesema ning'are watu wangu. Anyways, to those wenye 2025 imekuwa a very tough year, challenge, challenge, challenge. Next year.
Next year is your year.
Hadi haikuangi eti next year new, eti new year new me. Hakuna kitu kama new year new me. Hiyo ni jaba.
Ati next year naacha pombe.
Inakuanga just ati next year nawacha pombe.
Zidanganya tu kabisa.
Wacha.
Sawa.
Inakuanga you reflect yourself 2025 the whole year, like umekuwa aje character wise, towards people, towards yourself. The following year you just improve. Si change. Just improve. Kama ulikuwa hivi na hivi, ulikuwa nonchalant, toxic, you just improve and be better. Yeah. But all in all, watu wangu, pake. Pake, pake mtu wangu man. Pake do, do, mula, kichele. Ah. Kichele. Pake.
Tumesikia basi.
Mimi my 2026 now ni film production. Tukue tunapatana pale mneti social media, videos after videos. Yeah. Make sure mnanifollow mtandao Instagram, TikTok, Eyes of Juja. Yeah. Film production now ni nitakuwa nafanya. Sasa mkue sijui nilikuwa naweka till number hapa chini.
Nakusupport.
Wala kutusupport, mnatusupport. Wala wa till number. Man, acha, sawa, ndeka namba yangu ya M-Pesa. Mwenye atanitumia hadi 1 bob wallahi. Next video nitakushout out. Ndeka namba yangu hapo chini.
Hiyo itakuwa kumshout out ama ni kumwanika.
Kumshout unamwambia alituma, alisupport. Unajua hadi 1 bob hiyo ni support.
Ukisema ati alituma 1 bob, hiyo ni kama unamwanika. Wewe sema tu
Hiyo sikumwanika, si ni yake. Unajua hiyo ni hard earned money.
wewe wacha. Kuna mtu analiponga 1 bob.
Huwezi jua.
Ah, wewe wacha.
Mchezo ya town. So nitaweka namba yangu hapo ya M-Pesa. Wale wa moyo mkunjufu before tuvuke mwaka tena 2026. Mna support hapo kana kitu pale M-Pesani. Tunazidi kuinuana. Yeah? Tuinuane, tusonge mbele zaidi.
Haya.
Alafu nini tena? Kwa wale wenye mnataka kuanza content creation, anza. Today is the day. Mtu asikudanganya ati I started from somewhere. Trust you me, I started from nowhere.
Kwa wale ambao mnataka kuanza kitu ambacho kinaitwa content creation, but anza tu, anza tu mtu wangu. Usingoje ukuwe na iPhone ndo uanze. Hadi na hiyo Tecno yako polite, hadi na hiyo Huawei, you can do it. Ni tongo aje? Kusaka kitu unaweza fanya poa, work on it, then push. Unacheki? That's basically it. Mi nikianzanga, I started from nowhere. I'm here trying. Sijafika, usiseme eti wewe ume make it. Sija make it. I am trying. Alafu pia tuko na kitu ambacho kinaitwa merchandise. Unaziona? Kofia, polite. Unani DM. Nitaweka pia namba hapa chini. Mnani DM wale nataka hizi. Tutaanza pia kutengeneza t-shirts, trousers, boxers.
Boxer umeenda
Ngodha pia za madem specifically. Bra pia. We are working on a whole clothing brand. Ngodha, bras, zile kamba fulani mademu na zote under the name Eyes of Juja.
Kamba gani hizo?
Sijui, but kuna the beanies, kofias, Marvins, kila kitu una order. Alafu tuna deliver door to door. Door to door. Yeah. Anyways, my good people, 2025 has been a very, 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 very long year. As we start 2026, more goals, more money. Nini tena? Just focus on real bonds. Mapenzi isifanye utake kujiua. Yeah. Msijiue juu ya mapenzi. Let's lock in. We win more awards. We make more money. We find true love. Kwa wale ambao mtapendana, find true love and tuzidi kusubscribe. Otherwise, my good people, 2025 has been a very nice year. Let's catch up come next year, 2026. Happy holidays and blessed 2026. Subscribe.